Harmonize ameweza kureveal jina la ile filamu ambayo alidai kwamba ataitoa ambayo inajulikana kama A Life to Regret. Unaona eh? Best performance film, best performance film na is the future one. Harmonize atakuwa ndani yake, kuna Awilo Longomba, Harmonize, Big Fizzo, Angel ambaye ni Mary Kato, lakini kuna Jabzi ambaye ni Musinga, alafu kuna Stan Bakora, kuna H Baba, kuna Nelly Kamwelu, kuna Pacho Mwamba, kuna Barbara Kimario, Babar Kimario, MCHB, ambao wote hawa basi watapatikana ndani ya hiyo film inajulikana kama A Life to Regret. Why A Life to Regret? Ni kwa nini Harmonize ameamua kuipa jina hili, na ni kweli kwamba yaliyomo ndani yake ni kweli kwamba ni maisha ya kujuta ama maisha ya mjuto, tunaweza kusema hivyo, maisha ya majuto, maisha ya kujuta, maisha ya kujutia, whatever, lakini A Life to Regret kwamba maybe Harmonize nyuma maisha aliyoishi, aliishi maisha ambayo sasa hivi yamemfanya ajutie kwamba where was I muda wote huo na vitu vingine kama hivyo. Hii iko chini ya Present BJB Films ambao ndio wameweza kuhusika. Nikueleze tu kwamba produce ni BJB Films, director ni Leo Brown 18 ndiye ambaye amehusika kwenye A Life to Regret kind of a move kabisa. Ni filamu ambayo Harmonize alikuwa ametu promise. Harmonize, he active professional na complicated all parts of his role, kwamba yeye bwana ameigiza na tunaweza kusema yeye ndiye star kwenye hii All Life to Regret, na ndani ya A Life to Regret ndani yake yeye ndiye the main character, na ndio maana hata kwenye ukiangalia kwenye cover ya hii film utakutana na yeye hapo, sura yake A Life to Regret, Harmonize kama Harmonize utakutana naye hapo. Nimekueleza kwamba katika starring watu ambao wako ndani ya hii movie, hii film ni Awilo Longomba, Harmonize, Big Fizzo, Pacho Mwamba, H Baba, Jabalo Ojbars, Stan Bakora, Angel Mary Kato, Nelly Kamwelu, MCB Official, Vicky Mario, Smart Tiger, Raisa Mutes, It's Kez Maisha, Anita Kawawa, Madeleine Coates na wengine wengi ambao utawakuta ndani ya Life to Regret feature film coming soon by BJB Films, Harmonize Konde Gang, Tembo Konde Boy News. Lakini pia tukumbuke kuhakikisha kwamba tuna install app ya www.sick.tzvr ambayo itakwenda kusaidia wewe kuweza kuipata Life to Regret feature film, kwa sababu nao iko kwenye post production. Tukizungumzia post production, ni ile production ya mwisho kabisa ambayo basi wanakuwa wanaipitia, wanaangalia ni kweli tulichokuwa tunakihitaji ni hiki. Hakuna lugha yoyote ambayo itaifanya hii video yetu ama movie yetu ama film yetu ama project yetu isiende mjini. Hichi tulichokisema huku ndani kina uhalisia, ndio yaliyomo humu ndani. Yani that is the post production. Yani post production ni ile final kabisa production ambayo inapitiwa basi, alafu at the end of the day itarudi tena kwenye final production ya kawaida kwamba itarudi kule, lakini post ni kupitia na kuangalia, je, ile production ilifanyika vizuri, producer aliplay part yake, director je, yale yote yaliyokuwa yanahitajika yamo ndani ya filamu yetu. Yani ndio hivyo ambavyo sasa hivi wanaifanyia mambo ya mwisho mwisho kabisa, iko kwenye hatua za mwisho, alafu at the end of the day tutaikuta mjini. BJB Films present ndio ambao wamehusika kuhakikisha kwamba ile first performance film best one A Life to Regret basi inaweza kuhusika mjini, ambako ndani yake utamkuta Awilo Longomba, Harmonize kama the main character, Big Fizzo, Angel Merikato, yani hao ni baadhi tu. Kuna Jabs Musinga, kuna H Baba, kuna Stan Bakora, kuna Nelly Kamwelu, Pacho Mwamba, Babar Kimario, Mike ama MC HB. E bana, haya yote utayakuta ndani ya Life to Regret. Nimekuambia mtazamo wangu, lakini nimekuchambulia nikakwambia it will be a big big kind of a film kwa sababu hatujaona kutoka kwa wasanii wengine. It's the first one kuona kwa Harmonize, na ndicho ambacho tutakuta ndani. Tunategemea mambo mengi. For example, tunategemea Life to Regret ndani yake atakuwa na maisha ambayo yanamhusu Sara Michelotti ambaye ni ex wake, ambaye kiukweli yule bidada alimpenda akampa maisha fulani hivi, lakini at the end of the day akaja akajutia kwa sababu aliweza kumpoteza. Lakini pia kingine tunatamani tukute maisha ya mtoto wake ambaye ni Zuleka Zoo.
Ambaye Zuleka yule mtoto wake na Harmonize aliweza kumhide for a long time, ambako kama angemweleza bidada Sara Michelotti ukweli na uhalisia wa mambo hayo yote yasingetokea na angekuwa hadi sasa hivi yuko na bidada Sara Michelotti. Lakini pia tunategemea ndani yake tukute maisha ya ex wake ambaye ni Kajala Frida, ambaye kwa asilimia kadhaa inaonekana yeye ndiye msababishi mkuu wa kumfanya Sara Michelotti kutokutaka kabisa kuweza hata kumfikiria Harmonize mara mbili, mara tatu, mara nne ili aweze kumrudia. Akaamua kabisa aondoke moja kwa moja kwa sababu aliona usaliti kama umezidi sana, kupata mtoto tukiwa kwenye mahusiano ya ndoa, alafu pia vile vile ukaja ukanicheat na Kajala Frida, alafu at the end of the day alikuwa dada, akatoka kuwa dada akaja kuwa mpenzi wako. Hii inauma kiasi chake. Sasa tunategemea yote tuyakute ndani ya Life to Regret katika hii film, the best performance one, the best film ambayo ndani yake waliohusika ni BJB Film Present, ambao ndani yake basi wamehakikisha kila kitu kinakaa vizuri, ndo wamefanya kuproduce kila kitu hadi kikakamilika, na director ambaye ni Leo Brown amehusika pia vile vile. Ebana, Life to Regret ni moja kati ya pati ambayo Harmonize ameweza kuitendea haki. Tunasema ametumia namna ambavyo jamii inamchukulia, yani ametumia his role kama msanii, lakini pia vile vile ametumia basi maisha yake halisia. Tukizungumzia role model, yani ni ile kitu ambacho umekitumia kwa kuonyesha watu wengine kabisa kwamba this is how it is, na nimeonyesha uhalisia. Tunatamani tuone maisha yake kabisa ya uhalisia, tunatamani tuone vitu ambavyo viko kwenye real life yake ambavyo yeye mwenyewe amevipitia kwenye maisha na anajua kabisa kwamba haya maisha yamenifanya nijutie, A Life to Regret. Tunaamini A Life to Regret kubwa iliyoko kwa Harmonize sio tu kuondoka WCB wala sio kuanzisha maisha yake ambayo ameanzisha sasa hivi, lakini tunajua ndani ya Life to Regret tutayafahamu mengi na makubwa ambayo atakuwa ana regret kweli, na anasema kweli da, yale maisha nime regret ni kumcheat Sara Michelotti ambaye ni mwanamke fulani hivi ambaye kiidadi sana alimfanya kwa namna moja ama nyingine akaonekana yes, ni mwanaume ambaye anastahili kutulia kinamna hii hapa, akapata sifa kikedekede, akaonekana kuwa msanii wa kuigwa kati ya wenzake kwamba anatulia na wanawake na mambo mengine mengi ambayo Harmonize aliyapata kwa kipindi kile. Nimekuchambulia kwa haraka haraka sana, nikakupa shortly briefly kuhusiana na hichi ambacho kinaenda kwa happen na kile ambacho tutakikuta ndani ya Life to Regret feature film Move Now iko in post production, nimekueleza na tutaona kwa namna gani ambavyo Harmonize ndani yake ameigiza kiprofessional kabisa, lakini pia ametupa maisha yake ya uhalisia na amehakikisha kabisa kwamba tunachukulia mfano ama yeye anakuwa mfano wa kuigwa kwenye jamii, na anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ame regret kwa namna moja ama nyingine katika maisha fulani fulani ambayo ameweza kuyapitia hapo nyuma. Mimi ni Tatina wako Ania, na kisha unafanya kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii hapa inakusaidia sana wewe kuendelea kuhabarika na sisi na kupata zile update mbalimbali zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni kote, haswa haswa kwenye masuala ya sanaa, yani usanii na sanaa kwa ujumla, lakini pia tunaangalia basi zile issues za kisiasa na zile breaking news zote. Bye bye.